Unajaa. Sasa changamoto yani hii itakomaje? Yani ndio hapo, yani nadhani tuanzie hapo.
Au ndio ile elimu itolewe, kila kitu elimu itolewe.
Maana kwa muda wote tukikaa hapa huwa tunazungumza hili, uingiaji, uingiaji, lakini changamoto hii imekuwa ikijirudia mara zote.
Ya Simba waliwahi kuwa na utaratibu wao Simba.
Aha. Sawa.
Simba wamewahi kuwa na utaratibu wao mzuri tu wa kuingia viwanjani. Na nimeshangaa yaliyotokea jana yamesababishwa na nini, lakini mara nyingine wakati taratibu zinapobadilika kuendana na ugeni kama ule uliotokea jana, kuna vitu vingine pia unavikuta vinaingia kwenye sintofahamu.
Ndio.
Inawezekana kabisa kwa baadhi ya watu wanatumia hiyo loophole ya kwamba utaratibu hapo umebadilika, watu ambao watakuwa wanasimamia utaratibu wa kawaida sio wale ambao tumewazoea.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwepo na kagap, mtu anaamua kutumia hiyo gap kufanya mambo yake mengine. Ndio kinachoweza kuwa kimetokea jana. Lakini pia utaratibu ulianza kubadilika. Mtu mmoja mimi alinipigia simu akawa anasema, akawa analalamika kwamba watu wamebadilisha kutumia wale stewards ambao walitumika siku zote wa TFF, wanataka kuwatumia walinzi wengine ambao wao wamewaamua kuwaweka pale. Wakawa wanalalamika kwamba unajua hao watakuja kuwa wapya. Yaani akawa anatoa vitu ambavyo vingine vingi vilitokea jana. Lakini pia wakati mwingine unajua sisi binadamu unapotolewa kwenye nafasi yako hiyo, ukiwa na nafasi ya kuonyesha kwamba wewe ulipaswa kuwepo na umuhimu wako, unaweza ukawahujumu watu wengine, sio?
Okay.
Na unajua
Kwa maana ya kwamba yani waliwekwa wapya ama kutokana na tukio la jana na ugeni uliokuwepo ilibidi iwe hivyo kuwa na
yes, wapya.
Au mipango ibadilike,
mabadiliko.
Ndio maana nasema kwamba
mipango ya kiprotokali.
Kwa sababu utaratibu nafikiri ulibadilika hata kwa waandishi kuingia kwenye kuomba vitambulisho.
ndio maana nimesema kwamba kwenye huo utaratibu wakati mwingine unatengeneza mianya ya watu wengine kuitumia, kwa sababu wanaokuja kuufanya utaratibu wa kuingia kwenye tukio kubwa kama lile ambao rais anakuwepo, wanaangalia protocol ya rais na usalama wake ulivyo, lakini wanaofanya kazi pale kila siku wana mianya mingine mingi wanayoijua ambayo wakiiziba hiki kinachotokea, mtu anaingia ndani, mwingine ana tiketi yuko nje, akiwezi kutokea.
Yeah.
Lakini wale wanaokuja, what matters kwao ni ule ujio wa presence ya president pale, amefikaje, amekaa salama, ameondoka salama. Ushanaelewa? Sasa saa zingine unaweza kukuta wewe unaingia pale unachezea vitasa katika utaratibu ambao wewe umeuzoea, unakula vibao, unaambiwa sio hapa. Kule.
Kumbe kuna utaratibu mwingine.
Ushanaelewa? Na unaweza ukaenda kule ambako siku zote unajua kwamba hapa panakuwa panazibwa, panakuwa hivi, kwa sababu watu wamenyang'anywa utaratibu, si ndio? Pale panakuwa na loophole, mtu unakuta anapita. Kwa sababu kama jana alikuwa anazungumza nao Oruma, ni kwamba wao malalamiko yao walikuwa kuna watu wamewaona wanaingia wakiwa hawana
Oruma.
Hawana tiketi.
tiketi, tena wanachukuliwa kwenye kalandinga wanaingia ndani, lakini wao wako nje wana tiketi, na wanapotaka kuingia wanaambia watu wamefanyaje, wamejaa.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Ushaelewa hiyo kitu?
Alafu hapo mtu umetoa 40,000 yako, umejinyima, hujala.
Yeah. Umetoka mkoani huko.
Na mtu ana kadi anasema 40,000 mimi nimelipa.
40,000 nyingi hiyo.
Mind you, kuna watu kibao wametoka mkoani. Mtu amelipa tiketi yake ya safari, amekuja hapa amelipa hoteli, sababu sio lazima, hata kama ana ndugu anaweza akafika hapa akaamua kulala hoteli, tena akatafuta hoteli ya Temeke pale rahisi tu karibu, ili iwe rahisi kwenda. Na kwa ukaji kwake pale akasema anyway nitatoka hapa saa 7. Akifika pale anaambiwa hapa pamejaa na watu wameingia. Na yeye ana tiketi. Wale walikuwa na hoja kwamba sawa kumejaa ndani, lakini mimi nina tiketi, nafasi yangu kakaa nani? Kwa sababu tiketi zinakatwa kwa sababu na idadi ya watu.
Mimi nina tiketi, huyo aliingia ndani ni nani?
Nani badala ya mimi ya tiketi yangu hii?
Ambaye mimi mwenye tiketi niko nje.
Na ilikuwa ni sold out. Sold out ni watu 60,000.
Na ni sold out, maana yake elfu sitini, kila mtu ana tiketi yake.
Katika hao 60 mimi nimo.
Mimi nimo ndo sisi ndo tuliofanya kuwa na sold out kwa sababu tumenunua tiketi.
Hii ni changamoto ambayo haiwezi kuisha. Kabisa.
Sasa mbona mimi simo ndani na unaniambia nafasi yako ishachukuliwa na mtu huyu nani
Kwenye ile
Huyo nani?
anayekaa viti viwili?
Nani huyo?
Hii shida haiwezi kuisha.
Ndio hicho ambacho nasema haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha kwa sababu
Hapana, inaweza kuisha.
Inaishaje?
Watu wafanye utaratibu.
utaratibu wa uwanja wetu hauruhusu kuwa tiketi, yani kuwa na namba. Yani suluhisho kama tiketi zingekuwa na namba, seat number, maana yake ni kwamba wewe utakaje kwenye seat yangu?
Yaani wewe ukifika pale unakuta na sio namba yako ukae, unaiacha.
Hapana, hapana. Wala kuna namba. Sawa, hapa sisi tunaingia humu ndani na tuna namba. Yaani sisi tukiwa hapa kila mtu ana kiti chake, tunatakiwa tuingie 6. Akija wa 7 atasimama tu, au akifika mlangoni haingii. Issue sio namba.
Kibongo bongo.
Issue nini?
Issue sio namba. Issue ni kwamba Watu wanaingizwa kwa sababu watu wanalipa hela mkononi pale pale kiwanjani.
Issue.
Sasa si ndio maana jemedali nikija ukikuwa
No.
Ndio
No, no, no,
umekaa kwenye namba 10
changamoto hiyo.
no, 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 no.
yangu, maana yake wewe hauna tiketi.
Inabidi uondoke.
No, sio namba. Yaani tunaweza kuisha kwa sababu ya watu wakiacha ujinga tu.
Wataachaje
Sawa.
Kwani labda tuangalie kwa
jemedari? Na ndio watu wanaishi hivyo mjini.
Wasimamiwe tu. No, no, no. Hapana issue ya namba, kwa sababu watu wanaingia pale kiwanjani. Ukweli tuseme kwamba wanaingia kwa sababu wanalipa hela mkononi kwa watu wenye roho nyepesi.
Jemedali, humu hakuna ujinga.
Wapi?
Hapa uliposema tuko watu 7. Hakuna ujinga.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Lakini watu wanasimamiwa.
Yes, wanasimamiwa.
Sasa unafikiri mfumo huo kusema kwamba watu waache kufanya hayo mambo, yani kulipa ili uingie, itawezekana?
Itawezekana.
Watu wanaishi kupitia
Hatujaamua tu.
Hiyo ni ngumu.
hiyo.
Hatujaamua tu, hatujaamua tu. Tukiamua tunaweza kufanya.
Sasa sijui yani kusimamiwa namna gani? Yani bado yani
Tukiamua tunaweza kufanya.
huyo ina
Sisi tuliwahi, ilikuwa ngumu wakati fulani hapa baadhi ya mambo kufanyika pale kiwanjani. Na yanafanyika sasa hivi. Hatujaamua tu.
maana labda ajaliweka vizuri swali lake kwamba kuna mtu wa kumnyoshea kidole. Right?
Wapo ya wanaopaswa kusimamia hili jambo.
Kuna mtu wa kumnyoshea kidole. Kwamba wewe una kutimiza wajibu wako.
Timiza tu wajibu wako, tutafanya.
Ukitimiza wajibu wako. Umezungumzia kuhusiana na humu, unasema sisi tunaweza tuko saba, sio? Ukamuuliza kwamba humu ujinga hatuna.
Tuko sawa
Maisha ya mwanadamu kila siku yuko na dakika zake za ujinga. Sio? And that's why unasema kwamba usicheke. Hiyo ndio reality. Hivyo wewe hujakaa siku nzima kuna kitu tu kasema bana hichi cha kijinga nimekifanya. Hata kuzungumza kitu cha kijinga.
Au hata mwenyewe tu ukiwa peke yako unaweza ukawa ukafanya.
Utasema da kile ni cha kijinga. Hivi anayeiba si anajua kama mimi ndo naiba.
Inatokea.
Alafu bwana tani kaiba hapa. Si anajua.
Na anakaa kimya.
Na anakaa kimya.
Yaani unajua tunataka hapa kuhalalisha hujuma, wizi unaofanyika kwa sababu tu hakuna namba.
Kwenye kucheka atacheka na wewe.
Kwa sababu hamna namba.